Na tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee katika taarifa nyingine ambapo Omar Kasongo ni mojawapo ya mabondia ambao waliobobea kwenye safu ya ndondi katika enzi zao. Baada ya kustaafu, bingwa huyo wa zamani katika uzani wa juu anaweza kuwasaidia vijana chipukizi kukuza talanta zao kwenye mchezo wa ndondi. Robinson Okenye na taarifa zaidi kumhusu.
Jina lake lilikuwa ni la kutajika kwenye nyanja za ndondi barani Afrika na vilevile duniani. Omar Rajab Kasongo ni mojawapo wa mabondia wa kutajika ambao walipewa sifa baada ya kuonyesha umahiri wao kwenye mchezo huo. Enzi zake Omar alitwaa taji la ubingwa wa Afrika na pia lile la Jumuiya ya Madola.
Football unacheza na watu, unaona mtu mwingine ameanza ku slow down na nyinyi mna pick up pace yenu. Sasa nikaona afadhali kuna coach pia aliniona niko mzuri kwa boxing pia, ndio akanimentor akaniambia, wewe afadhali baki pande ya boxing, lakini bado nilikuwa nacheza boxing.
Kasongo ambaye alitwaa nishani 6 za dhahabu akiwa bado anashiriki ndondi, anadokeza kwamba ushindi wake kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola ndio anaukumbuka sana. Omar ambaye alipata jina lake la utani Kasongo alianza kushiriki ndondi akiwa na miaka 10.
Ni sawa hivyo.
Anahisi kwamba mabondia wa siku hizi hawana msisimuko kama mabondia wa awali.
Sasa vijana siku hizi hata unapata mtu aende na akili ya kucheza boxing, aenda na akili tu ati anataka apige ngumi moja ama mbili, alafu afanye mambo zake. Sasa unashindwa sasa hata enjoy sport. Sisi tulikuwa tuna enjoy hiyo game. Unaingia pale unataka tu kucheza, yaani upige mtu, mtu asikupige.
Kwa sasa bingwa huyo wa zamani wa uzani wa juu ambaye alistaafu baada ya miaka 20 kwenye mchezo huo anasaidia vijana kwa kuwapa mafunzo ya mchezo huo.
Vile nilirudi nikafungua academy ya boxing, lakini mimi ranisha huko Woodley Kibera. Na hapa na mimi niko hapa kwa gym hapa TKO pia na trainisha all age groups ule, mpaka kuna wale wengine tu wa fitness na kuna wengine tu wanataka kujua.
Omar ambaye kwa wakati mmoja aliorodheshwa watano duniani anahisi kwamba serikali haijajitolea kuwasaidia nyota waliovuma enzi zao.
Hivyo. Alafu na set Ningeomba hao watu wa Ministry of Sports hawa, kama vile wangetafuta hao watu at least hata either kitu kama pension ama hata medical scheme. Wengi pana huumia sana. Mimi nasikia kama jina watu wameumia huko, lakini mtu anaumia pale Nairobi, sasa anaenda kujificha ushago juu hawezi kuona ile, anakuwa depressed pia.
Huku Kenya ikiwa bado haijakita mizizi kwenye ndondi duniani kwenye karne 21, Omar anatarajia kuona mabondia wa Kenya wakishamiri kwenye safu hiyo. Robinson Okenye, KTN Michezo.